61:6 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje haraka haraka mwalimu wangu? Naam.
Inasema hivi, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam, waambie Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Ehe. Waambie Mayahudi. Yesu aliwaambia wana wa Israeli, mimi Yesu
mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye aliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
ni mtume wa Mungu kwenu. Tulia. Na Wakristo wote wanaamini Yesu ni mtume wa Mungu na alitumwa na Mungu akapatiwa kitabu cha Injili. My question, wapi katika Biblia Mungu anamtuma Paulo? Sio Mungu Baba na Mungu Mwana. Hakuna mtume yote katika Biblia au ndani ya Qur'ani aliyewahi tumwa na watu wawili. Mungu tu ndio hutumana. Mungu tu. Akija ni wawili, kwa si Mungu wa kweli. Tuko pamoja eh? Ishaeleweka. Wafalme wa Pili 22:21 anasema ndani ya Qur'ani Mungu anatuma shetani kwa makafiri. Sasa kuna uhusiano gani baina ya Mungu na shetani?
Wafalme wa Pili
22:21.
22:21. Wafalme wa Pili inasema hivi kwenye kuandika.
Hakujibu swali hapa. Paulo na shetani wako na uhusiano gani? Hakujibu swali. Kwa maana Paulo anapeana wanafunzi wakafunzwa na shetani. Kuna uhusiano gani baina ya Paulo na nikugeuzie kidogo 12:7 Korintho wa kwanza. 12:7 Korintho wa kwanza, kuna uhusiano gani baina ya shetani na Paulo? Twende nikuweke sawa.
Wakorintho wa kwanza 12:7 inasema kwenye kuandika, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho.
Kwa maana na picha Inasemaje? Lakini wa pili
Wa pili 12:7 inasema hivi,
7, uhusiano wa shetani na mtume Paulo.
inasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili,
Na Paulo huyo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe.
mjumbe wa shetani, shetani,
Mjumbe wa nani? Kwa hivyo ndani ya Paulo kuna nani?
shetani, shetani,
Kuna nani? Na ndio maana Paulo anatumana wanafunzi wakafunzwa na nani?
shetani, shetula.
Kwa maana yeye mwenyewe ni nani? Shetani ashakuwa mkweli kweli. Rumi ama imeisha? Ndio sadika siwezi kutoa andiko. Wacha kuja Boronge nikuje nifunike.
Ay, shukrani sana. Swali likiwa
Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaona hawa watu hawawezi kujibu swali yetu hata moja. Si mumehakikisha hiyo? Ameguza hata, amejaribu hata, hawawezi. Ni kanzo tu. Ni kanzo, unaona tu hakuna kitu kingine, ni kanzo peke yake. Alafu huyu naye mimi nikadhani ana ndevu, ana kanzo, amesoma. Anasema ati tafsiri ya Yusufu Ali ati ni Hamadia. Wale Waislamu wako hapa wasomi wamekushangaa. Tafsiri ya Yusufu Ali ni Sunni. Unaona eh? Unaona eh? Kwa hivyo enda kwa shehe kwa msikiti umuulize. Msomaji, sasa anauliza swali dogo, ni kama kwenda kwa polisi, anaenda kwa polisi kuuliza ati huku kuna tear gas.
Mwalimu,
Sasa ni swali unauliza. Hata wapi Paulo katumwa na Mungu? Hiyo nakupa tu aya moja tu hivi na kukusika. Alafu narudi kwa pale kusema ati Yesu hawezi tuma mitume. Wewe unamjua Yesu wewe kweli? Msomaji, hebu nipe Tito 1:1 kwanza.
mwalimu, inasema
Inasema na usome vizuri tu kabisa elewe.
Tito,
Sema andiko moja Paulo ametumwa na Mungu.
ndio inasema Paulo, Paulo, Paulo mtumwa wa Mungu.
Tito 1:1. Hey, rudia tena. Rudia tena. Hey. Nimempa sijampa?
Kash
Nimempa sijampa?
kash Mungu.
Mtumwa wa sasa atakuwaje mtumwa wa Mungu na hajatumwa na Mungu? Ona hawa watu. Kaa kando, mimi nishakupa haya. Mungu Paulo mtume wa Mungu. Msomaji, Galatia 1:1.
Mwalimu, inasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba na Mungu Baba na Mungu Baba.
Nimuongezee kachumbari. Paulo mtume, si mtume wa wanadamu. Hakutumwa na mwanadamu. Ati nimempa sijampa?
Kash kash, amekubali huyu.
Nimempa sijampa? Basi. Awe kubali, anakodoa macho hivi. Sasa akaja akasema, kwanza nimetoa aya ndani ya Qur'ani, wacha hata kutuma, wacha hata kutuma. Nimetoa aya, Yesu anaumba ndege na Allah amekubali Yesu aumbe. Sasa Yesu kuumba ndege. Si nimesema, hebu tuwe Qur'ani 3:49.
Wacha hata kutuma, kuumba. Sasa wewe ukija ulipia kama hakuumba. Soma hiyo.
Inasema Inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege.
Changamka, niko dakika kidogo. Inasemaje? Ehe. Ndio. Nini? Kisha kumbe Yesu anaumba ndege na anapuliza inakuwa.
Ndege.
Hiyo ndege ikiulizwa nani ameumba? Ni nani?
Yesu.
Na watu. Hata Qur'ani yenyewe msomi. Sasa wewe Yesu unatuma mitume 23:34 Mathayo.
Inasema
Muna kibarua ya kuvuta haya maandiko, brother zangu. Soma hiyo.
23:34.
Mathayo.
Inasema hivi.
Alafu niende kule anasema ati Paulo ati yako na shetani. Mimi nakutolea aya, nakutolea dalili mtume wenu. Kwanza alipozaliwa, alizaliwa akiwa na shetani. Nakupa saa hii. Soma hiyo msomaji.
Inasema kwa sababu hiyo, angalieni mimi natuma kwenu manabii.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Nani anasema?
Yesu.
Nani anasema?
Yesu.
Kumbe Yesu anatuma.
Manabii.
Aenda kuvuta hiyo aya. Sasa funika sasa. Sasa hadi Wakorintho wa pili 12:7. Paulo hakuna mahali ndani yake kuna shetani, hakuna aya kama hiyo.
Inasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, anipige.
Soma. Ndiyo. Ehe. Nalipewa. Ehe. Ili kumbe mwiba ndio mjumbe wa nani?
Wa shetani.
Sio Paulo mjumbe wa nani?
Wa shetani.
Na huo mwiba unampiga nani?
Paulo.
Na ni mjumbe wa nani?
Wa shetani.
Kumbe Paulo hakukuwa na shetani, lakini mwiba ulikuwa wa nani?
Hakuwa na shetani, Wa shetani.
Sasa nipe Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa 703. Unipe riwaya.
Inasema riwaya Abu Huraira inaweka zaidi mazingira ya kukubaliwa kuwa Mtume
Riwaya ya Abu Huraira. Nini? Ati nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani alipozaliwa.
Ehe. Taku huyo naye kataeni. Funika. Funika. Hawa watu nikauliza swali katika Qur'ani 36:14. Allah anasema kuna mji ulitumwa mitume wawili, alafu akaongeza na mjumbe mwingine watatu. Mji mwenyewe ulikuwa Antiokia, Qur'ani imesema. Na nikatoa dalili, hao wengine walikuwa hapo, alikuwa Paulo na Barnaba. Msomaji 11:22 Matendo ya Mitume.
Mwalimu, Inasema 11:22.
Wamechanganyikiwa, wachana na wao. Ehe. Ndio, yani mnakuja kufanya mazoezi kwa uwanja wa vita.
Inasema
Ona hao watu ehe. Umeamuka.
Inasema habari hizo
Ndio. Ehe, imeisha dakika. Umepona wewe.